Bwana Yesu asifiwe. Naomba ukae. Naomba ukae. Hebu geuka jirani, geukia jirani, mwambie mwanadamu atosheki. Mwambie jirani mwanadamu atosheki. Haleluya. Unaweza kuniongezea maiki kidogo? Ambia jirani mwanadamu atosheki. Yesu akawalisha akiwa na mikate na samaki. Mwisho wakampeleka msalabani wakamsulubisha. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Wakaona vile ambavyo anafufua na mwisho wakasema ya kwamba huyu anajiita nabii, wakamuua. Bwana asifiwe.
Amen.
Ni wengi umesaidia katika maisha, lakini leo hii wao ndio wanakugeuka wakisema kando kando ya kwamba unajidai. Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini naomba usiku wa leo ya kwamba wewe waombee.
Yes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninajua hata mahali umefika ulitamani ushikwe mkono, lakini walikutenga siku ile, waliona kwamba hauna. Bwana asifiwe.
Amen.
Siku ile waliona kwamba huyu mtu ni kama tasa, wakakutenga. Haleluya.
Amen.
Lakini Yesu Kristo amekushika mkono, ndio maana umekuja hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa haraka zaidi napenda tusome Danieli 3, Danieli 3, Daniel 3 verse 1.
Yes.
Daniel 3 verse 1. Yeah. Oh, tunampenda Yesu.
Yes.
Haleluya. Nampenda Yesu. Amin. Tunampenda.
Tunampenda Yesu.
Oh, tunampenda. Sijui keyboardist wangu kwa nini unaninyima sauti?
Haleluya. Tunampenda Yesu.
Yeye tunampenda. Baba tunampenda.
Amina. Tunampenda Yesu.
Yeye ni wa ajabu.
Haleluya.
Asante.
Tunampenda Yesu.
Baba, asante.
Amina.
Kwa neema tunampenda Yesu.
Tunampenda Haleluya.
Yeah.
Amina.
Daniel 3 verse 1. Daniel 3 verse 1.
Nitasoma
Tusome kuanzia 7. Daniel 3 verse 1. Tuanzie pale 7.
mstari 7.
Mahali ambapo inasema mfalme akatoa amri. Ya Daniel 3 verse 1. Uende uruke uende 7. Verse 1. Daniel 3. Daniel 3. Ya Kiswahili iko wapi? Hallelujah. Daniel 3, yes. Tuanzie hapa. Mahali ambapo inasema mfalme hapa verse 13. Yes, verse 13.
Basi Nebukadneza akatoa amri ya kwa hasira na ghadhabu, waletwe hao Shadrach, Meshach na Abednego.
Ndio. Ndio.
Basi wakaletwa watu hao mbele ya mfalme.
Ndio.
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach na Meshach na Abednego, je, ni kwa makusudi hata hamtumikii Mungu wangu wala kusujudu sanamu ya dhahabu niliyoisimamisha?
Nebukadneza akajibu akawaambia, enyi Shadrach. Yes.
Mstari wa 15.
Endelea. Endelea.
Basi sasa kama mkiwa tayari wakati mtakapoisikia sauti ya panda na firimbi na kinubi, zeze na zaduri na zomari na namna zote za ngoma, kuanguka kuisujudu sanamu niliyosimamisha ni vyema, bali msipoisujudu mtatupwa saa hiyo hiyo katika tanuru iwakayo moto.
Yes. Ehe. Yes. Alafu ehe. Ehe.
Naye ni nani Mungu yule atakayewaokoa ninyi
Endelea tu mpaka mahali wanaokolewa.
mikononi yangu? Ndipo Shadrach, Meshach na Abednego wakajibu wakamwambia mfalme, He Nebukadneza, hamna haja kujibu katika neno hili.
Yes.
Kama ni hivyo Mungu wetu,
Atatuokoa.
kama ni hivyo Mungu wetu tunayemtumikia hawezi kutuokoa na tanuri ili iwakayo moto, naye atatuokoa na mkono wako, e mfalme.
Yes. Yes.
18.
18.
Bali kama sivyo, ujue e mfalme, ya kuwa sisi hatutakubali kuitumikia miungu yako wala kuisujudia hiyo sanamu ya dhahabu uliyoisimamisha.
Yes. Kushujudu.
Mstari wa 19.
Siendelee.
Ndipo Nebukadneza akajaa ghadhabu
Akasema
na sura ya uso wake ikabadilika juu ya Shadrach na Meshach na Abednego.
yes.
Basi akatoa amri watie moto ile tanuri mara 7 kuliko desturi yake ya kutiwa moto. 20.
Hapo ndo kuna maneno.
Kisha akaamuru baadhi ya watu mashujaa wa jeshi lake kuwafunga Shadrach, Meshach na Abednego na kuwatupa ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto. 24. Basi watu hao wakafungwa hali wamevaa suruali zao na kanzu zao na joo zao na mavazi yao mengine, wakatupwa katikati ya ile tanuri iliyokuwa ikiwaka moto.
Yes. Moto.
Basi kwa sababu amri ya mfalme ilikuwa ni kali na ile tanuri ilikuwa ina moto sana, wako wa ule moto ukawaua wale watu waliowashika Shadrach, Meshach na Abednego.
Yes. Yeah. Yeah, waliowaweka. Yes.
23 nasema, na hao watatu Shadrach, Meshach na Abednego wakaanguka hali
Inasema yes. Wakaanguka. Yes.
wamefungwa katikati ya ile tanuri iliyokuwa inawaka moto.
Yes.
Ndipo Nebukadneza akastaajabu, akainuka kwa haraka, akanena, akawaambia mawaziri wake, je, hatukutupa watatu hali wamefungwa katikati ya moto?
Akastaajabu kwa nini? Yes.
Wakajibu wakamwambia, e mfalme, kweli e mfalme.
Haya, wachia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hivyo ndivyo inakuwa katika maisha. Wakati ambapo mpendwa umeamua kumwabudu Mungu, kumbe kunao watu ambao wako na wivu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kunao watu ambao wapendi ukimwabudu Mungu. Maandiko yanasema kwamba kulikuwa kuna mfalme Nebukadneza. Bwana asifiwe.
Yes. Amen.
Wakati ule Nebukadneza alikuwa ameweka sheria. Sema sheria.
Sheria.
Sema sheria.
Sheria.
Akasema ya kwamba hakuna mtu anaweza kuabudu Mungu mwingine ila ile sanamu yenye alikuwa ameweka mahali pale. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu kwa sababu katika dunia hawakosi wenye haki. Bwana asifiwe.
Amen.
Katika dunia hawakosi wenye kuabudu Mungu wa haki na kweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema kulikuwa kuna vijana watatu. Sema vijana watatu.
Yes. Vijana watatu.
Kulikuwa kuna vijana watatu shupavu. Haleluya.
Amen.
Hao vijana wananipa moyo ya kwamba wakati mwingine hata nikimwabudu Mungu nikaona kwamba amechelewa kutenda, basi nisikufe moyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati Nebukadneza aliweka sanamu, akasema ya kwamba yeyote ataenda kinyume na hii sanamu, yeyote ambaye atakataa kuabudu hii sanamu, wakati ambapo vinubi vimelia, naye atawekwa kwa moto.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini katika hiyo dunia kumbe kulikuwa kuna vijana watatu, na hao vijana wananipa moyo kwa sababu wakati ambapo mimi nasikia kumwabudu Mungu, nikiona ya kwamba anachelewa kutenda, kumbe hajachelewa kutenda.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa vijana watatu wafuasi wa mfalme wakaenda wakamwambia mfalme, wewe umeweka hii amri, lakini kunao watu wanakaidi amri. Bwana asifiwe.
Amen.
Mfalme akajawa na ghadhabu. Biblia inasema kwamba mfalme Nebukadneza alikuwa na hasira. Haleluya.
Wakati mwingine usimwogope mtu kwa sababu unaabudu Mungu wa haki na kweli.
Yes.
Hata kama amechelewa kutenda leo, kesho anaweza akatenda.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Najua kwamba unahangaika. Haleluya.
Amen.
Najua kuna kazi umefungua na hiyo kazi haijashika, lakini mimi nakupa tumaini ya kwamba hiyo imani uliyo nayo kwa Mungu usigeuke na ukaenda kwa mganga, kwa sababu ukiona wakati Mungu amechelewa kutenda, sio kwamba amechelewa.
Hallelujah. Amen.
Wakati ambapo umekufa moyo, ndio Mungu anakuja anasema kwamba mwanangu, nimekushika mkono.
Yes.
Maandiko yanasema kwamba wale ndugu watatu wakaletwa mbele ya mfalme. Mfalme alipowaona, maandiko yanasema kwamba walikuwa wamevaa kanzu. Bwana asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamevaa kanzu na suruali zao.
Yes.
Kunayo kitu hawa ndugu wananifurahisha, hawakuogopa mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mara nyingine tunaogopa wakati tumewekea at gun point. Bwana asifiwe.
Amen.
Unaulizwa kwamba unampenda Mungu ama tukuue. Bwana asifiwe.
Amen.
Hebu mkatae Mungu ama unampenda Mungu. Ukimpenda Mungu tunakupiga risasi tukuue. Uliza watu wa Nigeria, hayo ndio yanafanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Watu wa Nigeria wapendwa, wanapitia mambo magumu.
Yeah.
Watu wa Nigeria wanauliwa kwa sababu ya hili jina. Bwana asifiwe.
Amen.
Na wapenda hawa ndugu kwa sababu walisimama na msimamo mmoja.
Yes.
Kumbe kusimama na msimamo mmoja, Mungu hawezi akakuacha kamwe. Kumbe ukiwa na msimamo wa imani, Mungu hawezi akakuacha kamwe.
Amen.
Ndugu walipoletwa kwa mfalme, wakaonyeshwa moto ndio ule na sanamu ndio hii. Wakaambiwa ya kwamba wakati ambapo mtakuwa tayari kuabudu sanamu, mseme, na la mtachomwa na ule moto. Maandiko yanasema ya kwamba wakati huo moto uliongezwa mara tatu ya kawaida. Bwana asifiwe.
Amen.
Moto uliongezwa mara tatu vile ambavyo unavaa kwa kawaida. Hata kama moto utakuwa zaidi ya mara 8, muabudu Mungu wake na kweli.
Yes.
Hata kama unaona amechelewa kutenda, huwezi jua amekupangia nini. Maandiko yanasema ya kwamba mimi Mungu nimekuwazia mawazo mazuri, nayo ni mawazo ya kubarikiwa, nayo ni mawazo ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hebu pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hawa ndugu walipofika kwa mfalme, wakamwangalia mfalme kwa macho, akamwambia, ewe mfalme, umetuleta hivi, lakini sisi hatutaogopa.
Yes.
Tunakuambia mchana kweupe kwamba hatutaabudu sanamu.
Amen.
Tutamwabudu Mungu tumezoea kumwabudu, na yeye anaweza akatuokoa. Lakini sikia, kuna mstari hapo unanifurahisha. Na yeye anaweza akatuokoa, na kama hatatuokoa, lakini abaki kuwa Mungu. Bwana asifiwe.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakati mwingine tunamwabudu Mungu kwa sababu tunataka utajiri. Wakati mwingine tunamwabudu Mungu kwa sababu tunataka watoto, tumefungwa tumbo. Wakati mwingine tunamwabudu Mungu kwa sababu tunataka ndoa. Lakini sikia vile hawa jamaa wanasema ya kwamba mfalme, hata kama huyu Mungu hatatuokoa, bali ni abaki kuwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Yes.
Mfalme akajawa na ghadhabu akasema, tupeni hao kwa moto. Bwana asifiwe.
Amen.
Walipotupwa kwa moto, maandiko yanasema ya kwamba walikuwa wamefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wamefungwa kwa miguu yao nao wakarushwa kwa moto.
Yes.
Na maandiko yanasema ya kwamba moto ulikuwa umeongezwa mara tatu kawaida, yaani mara tatu kinyume na kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walipokuwa pale kwa moto ndio kuna kazi. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema kwamba mfalme akashuka. Haya. Maadui wetu wakashtuka. Wakati ambapo wanaona unaendesha gari watashtuka tu.
Amen. Yes.
Wamekuzoea ukiendesha pikipiki. Wakati ambapo utavuka watakushangaa. Haleluya.
Hallelujah.
Wamekuzoea unapigwa kila siku kwa ploti.
Yes.
Wakati ambapo amani itarudi watashangaa.
Jesus.
Wamekuzoea wewe ni ombaomba, lakini wakati ambapo wewe ndio utawabariki watakushangaa. Maandiko yanasema walipotupwa kwa moto, kunayo mtu alitokea wanne. Haleluya. Huyo mtu wa nne ndio tunahitaji katika familia.
Yes.
Huyo mtu wa nne ndio tunahitaji katika ndoa. Mtu wa nne ndio tunahitaji katika kazi zetu. Haleluya.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba na mfalme akashuka. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Nebukadneza kushuka, lazima kulikuwa kuna jambo kubwa zaidi. Haleluya.
Amen.
Mfalme Nebukadneza ni mtu ambaye alikuwa na kichwa kigumu, lakini maandiko yanasema kwamba akashuka. Haleluya. Maadui watashtuka, pastor.
Yes.
Tunahubiri injili hii tukikanyaga chini, lakini siku moja watatushangaa wakati ambapo unasema nenda Australia, naenda Australia kuhubiri injili.
Amen. Yes.
Unaenda unakuchukua private jet mtumishi, unaenda Australia kuhubiri injili, watu wanashuka.
Hallelujah. Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wakiwa pale kwa moto wa ndugu, Wa nne alitokea pale, na huyo mtu wa nne ni malaika wa Mungu.
Yes.
Huyo malaika wa Mungu si akutembelee katika kazi yako. Huyo malaika wa Mungu si akutembelee kwa watoto wako. Huyo malaika wa Mungu si akutembelee kwa hiyo ndoa. Huyo malaika wa Mungu si akutembelee mpendwa. Huyo malaika wa Mungu akutembelee kwa kazi yako. Malaika wa Mungu akutembelee. Naomba mtu wa nne akutembelee katika moyo wako. Naomba huyo mtu wa nne akufanyie msako kwa mwili wako. Haleluya. Aondoe magonjwa sugu, aondoe magonjwa sugu yanayokusumbua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba pakatokea na mtu wa nne ambaye alikuwa ni malaika wa Mungu.
Yes.
Bwana asifiwe.
Amen.
Naomba huyo mtu wa nne anitembelee kwa ndoa yangu mimi.
Yes.
Naomba huyo mtu wa nne asiniache kabisa, shetani akaniaibisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu wa nne akutembelee jamani mpendwa.
Yes.
Huyo mtu wa nne afanye msako kwa mwili.
Yes.
Yale magonjwa yanayokuuma bila sababu yaondoke katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Huyo mtu wa nne atutembelee usiku wa leo. Hakika tunapotoka mahali hapa, chochote ambacho tulikuwa tumetamani katika maisha yetu kiachiliwe na neema ya Mungu katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Haleluya! Haleluya! Huyo mtu wa nne akutembelee mpendwa kwa nyumba yako.
Amen.
Huyo mtu wa nne akutembelee upate amani. Najua umekosa amani kwa muda mrefu. Najua wakati mwingine unajiuliza ujiue ama ubaki uzima. Najua wakati mwingine unatamani hata gari ikugonge uishe. Lakini napenda mtu wa nne akutembelee kwa hiyo nyumba.
Yes.
Napenda mtu wa nne akutembelee kwa hiyo moyo wako upate amani mpendwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyo mtu wa nne akutembelee kwa financial stableness. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Financial stability yako atembee mahali pale. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema ya kwamba mtu wa nne akatokea pale. Nebukadneza akashangaa. Bwana asifiwe. Wapendwa, mtu wa nne akitokea kwa hiyo nyumba kuna watu wanaenda kushangaa.
Amen.
Mtu wa nne akitokea kwa hiyo ndoa kuna watu wanaenda kupigwa na mshtuko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua mtu mmoja alisema ya kwamba imani na ujinga ni kitu kimoja, lakini leo hii tumesimama na imani, hakuna mtu ajuaye kesho nini itatendeka ila Mungu peke yake. Leo hii tunaweza kusema kwamba kesho tutasafiri na chopa, maana tunaiona kiimani.
Yes.
Hapa katikati inaonekana ni ujinga, lakini itakapotokea itakuwa imekamilika.
Amen.
Haleluya! Haleluya!
Amen.
Nampenda Yesu kwa sababu yeye hawezi akakuaibisha. Ndugu yako anaweza akakuaibisha, dadako anaweza akakuaibisha, uliyemtegemea anaweza akakuaibisha, pesa zinaweza zikakuaibisha, afya inaweza ikakuaibisha, lakini Mungu aliye hai hawezi akakuaibisha.
Yes. Yes. Yes.
Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko yanasema ya kwamba mtu wa nne akatokea, na huyo mtu wa nne alionekana kuwa malaika. Nebukadneza, mtu mwenye alikuwa shtuki, akapata mshtuko wa moyo. Kunao watu wanaenda kushtuka. Kunao watu wanaenda kushtuka.
Yes.
Kunao watu wanaenda kushtuka.
Yes.
Wamekuzoea unatembea na chambali. Bwana asifiwe. Wengine wamekuzoea una nguo ni hiyo moja tu, lakini kunao watu wanaenda kushtuka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Yes.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe Yesu. Wewe Bwana, wewe, wewe Bwana, ni wewe mwenye nguvu, ni wewe Baba, wewe Bwana, ni wewe. Inuka, inuka kwa miguu yako. Napenda kuingia hasira. Nataka usiku wa leo kuingia hasira.
Yes.
Hasira, mwambie shetani, umenizoea.